Na yale ambayo unajua mke wako na mapungufu, wewe si ndio mwalimu wa mke wako? Si wewe mwenyewe useme, binti yangu hebu njoo. Unajua kuna baadhi ya wazazi wanajua kuzungumza mtoto wake wa kike ni aibu. Hakuna aibu katika jambo hili. Hakuna kitu aibu. Fatima amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushauriana na Ali. Anamwambia Mtume anapata watumwa na sisi tuna hali ngumu ya maisha. Tungepata hata mtumwa mmoja akatusaidia kazi. Mtume akipata wale mateka, nenda kaombe. Fatima mjamzito anapata tabu ya kazi za nyumbani. Akasikia kwa Mtume kuna mateka wameletwa. Akafunga safari mpaka kwa Mtume. Mtume hakumkuta. Kamkuta Aisha. Aisha Mtume hayupo. Akarudi nyumbani. Mtume amerudi akaambiwa Fatima alikuja hapa. Nimekuja kuomba mateka mmoja katika hawa walioletwa mpatie akamsaidie kazi nyumbani. Mtume akaenda nyumbani. Akapiga hodi akamkuta Ali yupo na Fatima yupo, wako chumbani. Wakamkaribisha akaingia chumbani. Wewe usiogope kuingia chumbani kwa mkweo? Eh? Eti wazee nyie muogopagi kuingia chumbani kwa wakwe zenu? Mnaingiaga kwani? Si muogopa? Ah, mimi mkwe, siwezi kuingia kwa mkwe wangu. Haya, mkwe Mtume huyo kaingia. Mtume akaingia, akamkuta Fatima na mume wake wamekaa kwenye kitanda chao. Akakaa katikati yao. Fatima akakaa upande mmoja, Ali akakaa upande mmoja, Mtume akakaa katikati yao kwenye kitanda chao. Watu chumbani waogopa kuingia, wenzako kukaa kwenye kitanda cha mtoto wake. Kati ya wewe na mtume mwenye aibu ni nani? Bado pia hamwezi kujibu. Akamwambia Fatima, siwezi mimi nikakupatia wewe mjakazi nikawaacha Waislamu wanapata tabu. Hawa watumwa na mateka wanapoletwa hawa wanawasaidia Waislamu, sio wewe mtoto wangu. Ama wewe nakufundisha jambo. Unapotaka kulala sema subhanallah mara 33 na useme alhamdulillah mara 33 na useme Allahu akbar mara 34. Itakuondolea uchovu wako wote wa mchana kutwa mzima. Ya kutosha huyu kuwa mjakazi wako. Ampa mjakazi wa adhkari. Na Fatima hajamlalamikia baba yake, baba haunihurumii mimi, au baba uko kadha na kadha, kwa sababu mtoto kalelewa. Na ikawa Fatima kuanzia pale hahisi tena uchovu, anafanya kazi akiamka asubuhi kama hakufanya kazi yoyote, mwili una nguvu na ana afya nzuri kwa kufanya kwake adhkari zilizofundishwa na Mtume tu wakati wa kulala. Ali anasema tangu siku Mtume ametufundisha adhkari sikuziacha mpaka nikiwa vitani. Yuko vitani afanya hizo adhkari na anakuwa na nguvu na uchovu wote unakwisha. Tunafahamiana vizuri. Kwa sisi wazee ambao tunawaozesha vijana wetu wake, tuwe karibu na watoto wetu kwa kuwapa ushauri, kwa kuwapa nasaha, kwa kuwauliza pia kama kuna tatizo niambieni. Hakuna haja watu kuwa mkaenda kwa mwenyekiti wa mtaa wakati wazazi wenu tupo na ndugu zenu tupo. Kwa hiyo ni lazima sisi tuwe karibu na familia zetu, lakini ni lazima pia vile vile turudini katika njia ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.